Na unaona wale watu ambao wanapewa sana hawajui kupeana. Uliza jirani yako, nini umepewa? Wale wanapewa sana kupeana, oh my God. Ongea na jirani yako, muulize wewe ulipea nani? Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako
Hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Sikia ujinga. Yaani umefanyiwa hili, umefanyiwa lile, wewe umefanya nini? Wewe mwenyewe umefanya nini? Ongea na jirani yako, muulize wewe mwenyewe umefanya nini? Wewe mwenyewe umefanya nini? Umefanyiwa hili na lile, umepewa jina, umepewa nguo, umepewa ndoa, umepewa kazi, umepewa mume, umepewa girlfriend, umepewa maisha mazuri, umepewa kibali. Wewe mwenyewe umefanyia Mungu nini? You know, my husband is a stingy man. Yes, he will remain stingy because you yourself, you are corrupt. You are very stingy. Mimi injili yenye nahubiri saa hizi nasikia watu wananichukia kabisa. Hiyo injili inachukizwa kabisa. No, my husband hawezi kutolea pesa, anazifichanga huko. Atazificha na hata ukifua nguo hautaona hata shiriki. Utazifua after ameoga amevaa, ndio utaona ngai ametoa ngiri tatu ziko na maji iligekwe ikakauka, lakini hukuona. Ongea na jirani yako, muulize wewe ndio unaambiwa ama ni nani? Mwambie wewe ndio unaambiwa. Mwambie unaona kama wewe ndio unaambiwa ya kwamba Mungu atafanya hili, afanye lile, afanye lile, akupe jina, akubariki, akupe mume, akupe girlfriend, akupe pesa, akupe kazi, akupe neema. Lakini wewe unaambia nichukue uniweke ndani niendage na wewe kule baraka ziko. Unasema hata kanisani naingianga 8. Naingianga 11, naingia 12. Na si lazima niende. Mimi nasikia kwanza nimevunjwa moyo. Ni shetani anakuvuja moyo. Talk to your neighbor. We will know the truth. And even mimi ningeandika Biblia leo, singeandika we will know the truth, ningeandika we will have the truth, having him in us. We will host the truth, hosting him in us. When we host the truth, we are walking now in freedom. We are walking healed and delivered. We are walking transformed.